الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. مقدمة في فضل تعليم العلم واستماعه. مقدمة في فضل تعليم العلم واستماعه. Huu ni mukaddima katika kuzungumzia fadhila za taalimu ilmu, kusoma ilmu, wastimaihi, na kusikiza ilmu, kama ambavyo tumekusanyika hapa, wengine wana vitabu na wengine wasikiliza. Sasa mlango huu unazungumzia hali tulionayo. I'lam, jua. I'lam, jua. Ayuha al-akh, ee ndugu, wafaqani Allah, aniwafikishe Mwenyezi Mungu. Wafaqani Allah, aniwafikishe Mwenyezi Mungu, wa iyaka, na wewe mtunzi asema na wewe msomaji msikizaji, litaatihi, kwa ajili ya kumtii yeye. Wakafana, na atutoshe Mwenyezi Mungu sharra isyanihi, na shari ya kumuasi, manake atukinge na shari ya kumuasi, wa mukhalafati amrihi, na kukhalifu amri yake. Annahu, hakika mambo yalivyo, lamma kanat al-a'malu al-khairiyatu, zamani wakati yalipokuwa matendo ya khair. Lamma kanat al-a'malu al-khairiyatu, wakati au zamani yalipokuwa matendo ya kheri, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, mudhaafatan, yenye kulipwa kawili au yenye kuzidishwa, fil ajri, katika ujira, wa thawabi, na thawabu, fil ajri, katika ujira, wa thawabi, na thawabu. Ahababtu, nikapendelea, ahababtu, nikapendelea, an adhkura laka tarafan minha, kukutajia wewe ncha katika hizo fadhila. Itakayozungumzwa hapa ni kwamba ni kincha kiduchu tu. Ahababtu, kaonelea, nikapendelea, an adhkura laka, kukutajia wewe, tarafa minha, ncha tu katika hizo fadhila, kadirasati ilmi, kama darasa za ilmu kama hizi zitaelezwa faida yake, wasadaqati, na sadaqa, wa tilawati alqur'ani, na kusoma Qur'ani, wa dhikri, na Kuleta dhikri katika mwezi wa Ramadhani, wa duai na dua mbalimbali. Ni mifano tukatoa shehe. Litamala biha, manake ili uzitumie hizo faida hizo. Litamala biha, ili uzitumie, uzitekeleze, uzifanye. Fi hadhihi alawqati alfadila, katika nyakati hizi zenye fadhila nyingi. Kadirasati alilmi, kama darasa za ilmu, wasadaqati, na sadaqa, wa tilawati alqur'ani, na kusoma Qur'ani, wa dhikri, na kuleta dhikri, wa duai, na dua. Ameyafanya hivyo shekhe kufahamisha ubora wake, litaamala biha, ili uyafanye, maana uyatumie, uyafanye, uyatekeleze. Fi hadhihi alawqati alfadila, katika nyakati hizi zenye fadhila. Tarikan kulla khasisi, hali ya kuacha kila lililo duni. Tarikan, hali ya kuacha au ya kuachana, kula khasisi, na kila lililo duni. Mimma yuaddi ila ghadabi maulaka. Hayo duni ni yale ambao kwamba hupelekea kwenye kumghadhibisha Mola wako. Mimma yuaddi ila ghadabi maulaka, katika yale ambayo hupelekea katika kumghadhibisha, kumkasirisha Mola wako. Uachane nayo hayo. Mushtaghilan, hali ya kujishughulisha. Mushtaghilan, hali ya kujishughulisha bitaatihi, na kumtii Allah. Spidi inatosha au naenda sana? Spidi ya kawaida au nakimbia? Tarikan, hali ya kuachana, kula khasisin, na kila lililoduni, mimma yuaddi ila ghadabi maulaka, katika yale ambayo hupelekea kwenye kumkasirisha, kwenye kumuudhi, kwenye kumghadhibisha Mola wako. Mushtaghilan, hali ya kujishughulisha, bitaatihi, na kumtii Mwenyezi Mungu. Bihaithu, kwa kiasi ambacho Shekhe atuelezea faida hizi, lengo lake anasema kwa kiasi ambacho, bihaithu, kwa kiasi ambacho, la yamdhi alaika lahadhatun, kisipite juu yako kitambo chochote. La yamdhi alaika lahadhatun, kisipite juu yako kitambo chochote, fi hadha shahri, katika mwezi huu.
Illa walaka fiha taa.
La yamdi
Thumma la yamdi alayka lahadhatun, kisipite kwako wewe kitambo chochote. Kitambo ni yani kuanzia kuhesabika sekunde, isikupite manake sekunde yoyote, ndio maana hizi faida zote hizi ukiziangalia, ukizifuatilia, sidhani kama zawezekana kuzimaliza. Ukiangalia kuna dirasatul ilmi, haya darsa ya ilmu ina kipindi yaisha, si ndio? Lakini kuna qiraatul Qur'an, kuna kusoma Qur'an. Haya, ukichoka darsa ya ilmu waingia katika kusoma Qur'an, si ndio? Wa dhikri, ukichoka Qur'an waleta dhikri, si ndio? Ukichoka dhikri waleta dua. Asema litaamala biha, si ndio? Ili utumie, si ndio?
Naam.
Hizo faida hizo uzitumie hizo, uzipate hizo, fi hadhihi alawqati alfadila, katika nyakati hizi zenye fadhila. Tarika, hali ya kuachana, kula khasisi, kila na kila lililoduni, mimma yuaddi ila ghadabi maulaka, katika yale ambayo hupelekea kwenye kumkasirisha Mola wako. Haya, ukitoka hili hili hili, sidhani kama utapata la kuweza kupenya hapo lenye kumuudhi Mola. Mushtaghilan bitaatihi, hali ya kushughulika na kumtii Allah, Bihaithu, kwa kiasi ambacho la yamdhi alaika lahadhatun, kisipite juu yako kitambo chochote.
Naam.
La yamdhi alaika lahadhatun, kisipite juu yako kitambo chochote, fi hadha shahri, katika mwezi huu, illa, isipokuwa, walaka fiha taa, manake ila wewe uko katika taa, kisipite kitambo chochote ila wewe uko katika taa ya Allah. Taa ya Allah, wasoma Qur'an, uko darasani kama hivi, wasoma wasikiza, huku unaleta dhikiri, huku unaleta dua. Sasa kama hali ni hiyo, anasema musannifu kwamba faqif bil a'tabi, basi simama kwenye vizingiti, simama kwenye vizingiti. Sasa ukisimama kizingitini pale, basi kuna kitu wavizia, si ndio maana? Sasa faqif bil a'tabi, basi simama katika vizingiti. Waludhu bidhaka aljanabi, nasema nategemea pande hizo. Waludhu bidhaka aljanabi, napendelea pande hizo. Hizo za nini? Za kwenye vizingiti. Ukinyemelea kwenye vizingiti hivyo, utaona matokeo yake yanaletwa hapo. Hasa huenda ayuftah laka albab, ukafunguliwa wewe mlango. Ukikaa pale wavizia kuingia. Sasa wataka kuingia sehemu alafu uko mbali ya kizingiti. Sasa kaa katika vizingiti. Ana maana kubwa sana msanifu, akimaanisha kwamba ni kwamba wewe haya yote ya kheri haya wewe yakumbatie haya, ukikaa kizingitini huko, kuwa katika maeneo hayo.
Ukifanya hizo ibada sasa, wafanya hiki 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 hiki, basi huenda ukafunguliwa mlango. Ndio sasa kupata hidaya huko, ndio kupata fatihi ya mambo mbalimbali huko. Hasa huenda ayuftah lakal bab, ukafunguliwa mlango. Fatuktaba min al-ahbabi, na ukaandikwa katika wapenzi wenye kumpenda Mungu, ndio Kaandikwa kwenye orodha ya watu wenye kumpenda Mungu, na ukaonekana umo. Sawa Watastaanisa billadhidhi, na ukaliwazwa kwa kupewa ladha. Ukifanya mambo ya ibada ukazipenda, basi waona ladha. Watastaanisa billadhidhi, ndio Ukaliwazwa kwa nini? Kwa kupewa ladha, si ndio Au kwa kuona utamu, Kaona utamu wa zile ibada waifanya mpaka waiona tamu. Hamjawahi kuona mpaka mashehe huko mtaani huko kwenye mazingira yao wasusia baadhi ya watu kwa kutopenda ibada, ndio asusiwa huyu mtu hataki, lakini huyu mtu akaanza pale kwa kuogopa ule msuso mpaka baadaye akapata ladha. Baadaye yeye ndiye anayefungua msikiti huyo huyo, kapata ladha huyo, kitu sasa kimekuwa kitamu. Ah, kumbe msikitini mutamu bwana, au jambo lolote la kheri. Sasa tukua ahimizwa sasa, baadaye aliona tamu. Wa inna ila rabbika lamuntaha, hakika kwa Mola wako ndiyo makomeleo. Unatoka hapa kwenda komea kwake, ndiyo makomeleo, ndiyo mwishilizo. Sasa kama ndio mwishilizo, lazima ufanye mazuri ili ukikomea pale basi unakomea pale hali ya kuwa ni mwenye kuridhiwa ni Allah.
Je, hapa sasa hapa stand sasa hapa mbele hapa Kiarabu hapa.
Bila dhidi, bila dhidi,
Na vipi? Natafsiri moja kwa moja.
kwamba ukafanyaje, ukaliwazwa kwa kupata ladha. Wa inna ila rabbika almuntaha, hakika kwa Mola wako ndio makomeleo. Sawa. Fa aqulu, hizi zote ilikuwa habari shekhe anatuhamasisha, hajasema hayo faida za hayo aliyotutajia, ndio sasa atakapoanza kuyasema. Fa aqulu, ninasema, ni huyo shekhe, min al-a'mali al-matlubati, katika matendo yenye kutakwa. Min al-a'mali al-matlubati, katika matendo yenye kutakwa. Almuthabu alaiha, yenye kulipwa thawabu matendo hayo. Almuthabu alaiha, yenye kulipwa thawabu matendo hayo. Afdalu thawabi, thawabu zilizo bora zaidi. Unaona?
Minal a'mali almatlubati, katika matendo yenye kutakwa, almuthabu alaiha, yenye kulipwa thawabu matendo hayo, afdalu thawabi, thawabu bora zaidi, ndio la siyama fi shahr Ramadhan, haswa haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. La siyama fi shahr Ramadhan, haswa haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni yepi hayo? Dirasatul ilmi wastima'ihi, ni darasa za ilmu kama hivi na kuzisikiliza, ndio mambo ambayo yanatakwa, yenye thawabu, yenye malipo makubwa, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twende. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ibdu aliman, manake kuwa mwanazuoni au mutaalliman, au mwenye kujifundisha, au mustami'an, au mwenye kusikiliza, au muhibban ai lilulama, ndio au mwenye kuwapenda nani? Wanawazuoni. Wala takun khamisan fatahlika, wala usiwe mtu wa tano ukaangamia au utaangamia. Uwe wewe si alim wala si mwanafunzi wala si msikilizaji wala si mwenye kuwapenda wanazuoni. Basi ukiwa kwenye kundi la tano, asema Mtume anatutahadharisha, asema usiwe katika hilo kundi la tano, usiwe mtu wa tano huyo ambaye katika zile nne haumo ukaangamia. Rawahu Tabarani wal Bazzaru, ameipokea hadithi hii Imamu Tabarani na Imamu Al-Bazzar. Jitahidi sana mtu usichomoke katika haya. Wewe si alimu sawa, sio mutaallimu mwenye kujifundisha sawa, lakini kuwa msikilizaji. Haya si msikilizaji haya, basi kuwa mpambe, mshabiki, si ndio bwana? Usitoke huko katika makundi, hata ushabiki huna bwana. Na Mungu anaona huo ushabiki wako kama ni wa kweli, maanake nafasi ya kukaa kwenye darasa ya ilmu huna, maskini wa Mungu, ukasikiliza ukasoma. Lakini kuna watu wao kazi yao wanashirikiana na wale wenye kufanya hayo, hawana nafasi lakini wanashare. Mambo hayo siku hizi si mageni, ilikuwa zamani ni misamiati samiati sana, lakini sasa hivi kuna magrupu humo. Kwa nini sasa wewe usiwe kwenye grupu hilo la watu hao, na wewe ukawemo ukashare? Wewe uko huko uliko, lakini unashare nao kinachofanyika hapa, na wewe umemulika. Umemulikaje kinachoendelea hapo na wewe umo, kwa sababu pengine wawezesha namna fulani ya hilo jambo liweze kwenda, na wewe umo. Ukaja hapo ukatuuliza, bwana, haya vitabu mnahitaji hapo? Tukaambia twahitaji bwana, ukatuletea hapo. Basi ndio upambe huo, sio upambe tu wa kukaa pale kusema bwana sijui nini nini, sio hivyo. Upambe huo sasa ni wa vitendo. Wale wapambe wa mipira bwana, sitawaona katika maeneo utakuta kuna hiyo kambi yao kwamba hapa kituo kiko hapa, basi utakuta pana bango limewekwa pale la gharama, limepakwa rangi, lalipiwa. Kuna ofisi imekodishwa hapo, kila mwezi alipiwa pesa ya upambe tu, ushabiki tu. Sasa usituie ushabiki hapa wa kutuletea ushabiki huo hapa. Takiwa ushabiki wako katika mambo yetu haya uwe huo.
Vile vitendea kazi vyetu utuletee hapa. Kama huna nafasi ya kukaa na sisi ukasoma ukasikiliza, basi wewe ni mshabiki. Ushabiki uwe hivyo. Ukiangalia ushabiki uweje kama sio huu? Unatakiwa uwe huu. Wakala, amesema Mtume, man salaka tariqan, mwenye kupita njia, mwenye kuelekea njia kama hivi. Hapa kila mtu anatoka alikotoka, si ndio? Wengine watoka Msheremue huko, wengine Mazangu, wengine Tumbageni, wengine Mtindili, wengine huko Sakare, wengine maeneo ala kuli hali, popote ulipotoka ndio kuelekea njia. Sasa man salaka tariqan, mwenye kupita njia, kuelekea njia, yatlubu fihi ilma, hali ya kuwa anataka katika njia hiyo ilmu, salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, kumpitisha Mwenyezi Mungu kwa kwenda huko njia ya peponi. Kuelekea huko, ajua elekea njia ya peponi. Bwana wapita wapi wewe? Napita njia hii ina jina lake bwana, hii inatokeza sasa. Hii ya Mgati, njia ya Mgati, sio ya Mgati wakati huo. Uende sokoni, uende sehemu maalum kwa ile njia ile. Basi Mwenyezi Mungu, Mtume asema mfananizo kwamba ndio katika mwelekeo kama vile waelekea njia ya peponi. Man salaka tariqa, mwenye kuelekea njia, mwenye kupita njia, yatulubu fihi ilma, hali ya kuwa anataka katika njia hiyo ilmu, salaka Allahu bihi, humpitisha Mwenyezi Mungu kwenye njia hiyo au mtu huyo, tariqan ila janna, njia ya peponi. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi, amepokea hadithi hii Abu Daud na Tirmidhi, Ibn Majah na Ibn Majah. Ai maana li'annahu, hakika si mengineyo, la tariqa ila ma'rifati Allah ta'ala, li'annahu, hakika si mengineyo, la tariqa, hakuna njia, hapana njia, ila ma'rifati Allah ta'ala, ya kumjua Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ndio La tariqa ila ma'rifati Allah ta'ala, hapana njia ya kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu, illa bil ilmi, ila kwa ilmu annafi'i, yenye manufaa. Ili umjue Mungu hakuna njia nyingine ya kumjua, njia pekee ni ya ilmu, si vinginevyo. Fi ilmi, illa bil ilmi nafi, ila kwa ilmu yenye kunufaisha, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah. Li'annahu, kwa kwamba hakika si mengineyo, li'annahu, hakika si mengineyo, la tariqa, hakuna njia, hapana njia, ila maarifati llahi ta'ala, ya kumjua Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, illa bil ilmi nafi', illa kwa ilmu yenye kunufaisha, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah. Kama ni hivyo, je, fayajibu ala kulli mukallafin, ni wajibu juu ya kila mkalifiwa ni sheria, ambaye ni yule aliyebaligh, aliye na akili, ndiye mukallafi huyo. Kwa hiyo fayajibu ala kulli mukallafin, ni wajibu juu ya kila mkalifiwa ni sheria, an yasala ahla alilmi, kuwauliza watu wa ilmu. Mtu yoyote akifika baligh ni akili, awaulize watu wa ilmu masala ya dini. Unaona Amma yataallaqu, si ndio? Amma yataallaqu Manake kuhusiana na yale yenye kufungamana, amma yataallaqu, kuhusiana na yale yanayofungamana biamri dinihi, na yanayofungamana na nini? Na jambo la dini yake. Unaona eh? Amuulize mtu wa ilmu kuhusiana na yale yanayofungamana na mambo ya dini yake, sawa, wa maashihi, na maisha yake. Bwana, mimi nina biashara hapa, si ndio maisha haya, niendesheje hii na mtaji wangu hapa? Manake huyu mtu sasa ana mtaji, afahamishwe sasa, asije akaja ana biashara yake ni biashara haramu. Haya, atafanya biashara yake, lazima apate taaluma ya biashara kwa mtazamo wa Kiislamu kwamba biashara hii itaswihi vipi, itaharibika vipi. Lakini pia amfuate mtu wa ilmu kwamba bwana, sasa mali yangu imefikia hatua kadhaa, yatakiwa aulize kwamba hii mali sasa matokeo yake ni nini, hatima yake ni nini kimtazamo wa Kiislamu. Ataambiwa bwana, hii matokeo yake itolewe zaka, lakini kama haijafikia niswabu, basi habari ya sadaka ni mahala pake bwana, usicheze mbali na sadaka bwana wewe. Sadaka ina kazi kubwa. Na pia ukifikia hatua ya zaka, basi hii mali itolewe zaka hii, ili usipate tabu na hii mali bwana, isikusumbue, itolewe zaka. Mtume ameahidi, asema, ameagiza, asema hasinu amwalakum bizakati watadawa mardhakum bisadaqa, zifanyeni ulinzi mali zenu kwa kuzitolea zaka, na yafanyeni matibabu magonjwa yenu kwa kutoa sadaka. Umeona eh? Kwa hiyo sasa amfuate mtu wa kiilmu, amfahamishe kwamba bwana, kama imefikia hatua hiyo usipoitolea zaka, basi wewe una share na zile mbea nane hao, usije ukasema biashara yako huko peke yako. Una maskini unaya ni biashara ya shirika, wewe na maskini na fukara, si ndio eh? Na amiluna, si ndio eh? Mujahiduna fi sabilillah, zile mbea nane zote una share nao, lakini ili uepukane nao umalizane nao, toa zaka ya watu. Umeona? Kisha toa zaka ya watu, hiyo mali hiyo haina tatizo. Kwa hiyo ndio tuagizwa hapa. Anasema fayajibu ala kulli mukallafin, ni wajibu juu ya kila mkalifiwa ni sheria, an yasala ahla alilmi, kuwauliza watu wa ilmu, amma yataallaqu, kuhusiana na yale yanayofungamana biamri dinihi, na jambo la dini yake, wa maashihi, na maisha yake. Wakala, amesema Tume, man tafaqaha fi dinillahi azza wa jalla, manake mwenye kujielimisha katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Man tafaqaha fi dinillahi azza wa jalla, mwenye kujielimisha katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kafahu Allahu ta'ala, humtoshaye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Kafahu Allahu ta'ala, humtoshaye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ma ahamahu, na yale yenye kumhuzunisha. Hapati jambo lenye kumhuzunisha, wala hawazi. Hawazi, hawaza nini? Hawaza kuharibikiwa na biashara ipi? Yeye awaza kusoma kwake na kusomesha. Yeye ashasoma vitu vingi vinamzuia, vishamfahamisha namna ya kuikinahi dunia. Sasa kipi kitamhuzunisha?
Mtu ahuzunishwa amepata hasara biashara zake huko, sijui mambo gani yake huko, lakini sisi kila linalokupata inna lillahi inna ilaihi rajiun, imekwisha. Kwa man tafaqaha fi dinillahi azza wa jal, mwenye kujielimisha katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kafahu Allahu, humtoshee Mwenyezi Mungu Taala aliyakuwa ametukuka, ma ahammahu, na yale mambo yenye kumhuzunisha Warazaqahu, na humruzuku mtu huyo min haithu la yahtasib, kwa njia asiyoidhania. Tashangaa tu mambo super. Rawahu al-Khatibu fi tarikhi. Ameipokea Khatibu katika tarikhi. Waqala ta'ala, tutaishia hapa chini. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fasalu ahla dhikri, waulizeni wajuzi, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Fasalu ahla dhikri, waulizeni wajuzi, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Hujui njia ya tema, uliza ajuae, ndio mjuzi wa hiyo. Wakala, na amesema sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu khazainu, ilmu ni magodauni bwana. Ilmu ni hazina. Hazina yajulikana kwamba ina utitiri wa vitu ndani. Watu wenye mamali pia wana vitu mle, vingine wala havina kazi, kwa sababu sasa ni mali mgodauni unatia kila kitu, vingine wala havina kazi. Mwarabu mmoja kule Dar es Salaam mmoja kwa anapita pale kwa Sambava, ni muda mrefu sana. Wakati ule kuna migari hii ni Nissan ina soko ya kina mzee Kitope. Sasa anapita mle ile Mwarabu anasema, da wallahi Msambaa shaguli, hata debe nauza debe wallahi hata gunia nauza, wallahi Msambaa shaguli. Kaangalia gari sema da, hii ni kaneka, Mungu ashaguli hata Msambaa na gari. Sasa akuta jamaa wana zoa zoa takataka pale anaenda kuuza. Akamwita mmoja, wewe kuja. Ambia twende ukafagie kule. Utapata takataka nyingi wewe. Twende. Jamaa amekwenda kufagia godown, kapata mtaji. Kapata mtaji kwenda kufagia godown la Mwarabu. Msambaa huyo chague cha kufanya. Twende ukafagie. Utapata ile yote inadondoka pale utapata. Twende. Kwenda jamaa kapata unaota pampo humo, kapata sijui vitu gani. Vile vyote kazoa hapo kwenda kapata mtaji.
Ni hazina hii.
Al-ilmu khazain. Tazungumzia ilmu. Al-ilmu khazainu, ilmu ni magodauni. Ni nyingi sana ilmu, ziko namna mbali mbali. Pamoja na ilmu kwamba ni mbali mbali, Mwenyezi Mungu asema nimewapa elimu kiduchu, ili ujue kwamba Allah ni mjuzi kweli kweli. Pamoja na unavyoona watu wakigundua hiki kila kukicha, lakini asema wama utitu minal ilmi illa qalila. Nilichowapeni katika ilmu sikuwapeni ila kiduchu. Lakini hapa tuambiwa Mtume asema al-ilmu khazainu, ilmu ni magodauni bwana. Mafatihuha sualu, funguo zao, funguo zake, funguo za hayo magodauni ni kuuliza. Mafatihuha sualu, funguo zao ni kuuliza, funguo za hayo magodauni ni kuuliza. Ala, harfu tambihi, zinduka. Fasalu, ulizeni. Fasalu, ulizani, rahmakumullah, atakurahamuni Mwenyezi Mungu. Fa innahu, hakika si mengineyo. Fa innahu, Hakika si mengineyo, yujar fihi arba'atu, wanalipwa kwa huko kwa hiyo ilmu manake watu wanne. Asailu, mwenye kuuliza alipwa, wal alimu, na huyu alimu alipwa anayesomesha, walmustami'u, na mwenye kusikiliza pia alipwa, walmuhibbu lahu, na mwenye kuwapenda pia alipwa. Mashallah, kila mmoja wetu hapa anaondoka hapa akiwa yuko vizuri. Rawahu Abu Naim fi al-Hilya, ameipokea hadithi hii Abu Naim katika kitabu kinaitwa Hilya. Tuishie hapo. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tawba taghsilu kulla hawba wastur lana al-awrati wa amin ar-rawati waghfir al-walidina rabbi wa mauludina wa li ahli wal ikhwani wa sa'ir al-khulani wa kulli dhi mahabba aw jiratin aw suhba wal muslimina ajma'a amin rabbi fasma fadla wajud manna la biktisab minna bil mustafa ar-rasul nahza bikulli sul bil mustafa ar-rasul nahza bikulli sul bil mustafa ar-rasul nahza bikulli sul. Salla wa sallama rabbi alayhi 'abdal habbi wa alihi wa sahbihi idada tashi suhbi walhamdu lillahi fil badi wat tanahi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahza bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa aqirra birridha minka al-uyun wa qdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabi fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kiram ash-shurafa wa 'ala as-sahbi al-masabih